Sikiliza kipenzi, sogea nkung'ate sikio, mwenzako huba ulu limenizidia sikia, ile misemo wahenga mwena pole jiko ipepia, ni mapenzi kupendana, baby we, baby we, na najua vile nakupenda, tunguri ushavunja nasikia, umenilogea Tanga, ongeza na Kigoma, ela baby sweet dali, tunavyopenda nawe baby sweet hati, tunavyoitana na usiwe kama yule ex ndo ige.
Manze njoko hapa tu bang, naona Jizo anafungua champagne, akina Jabu wanapiga campaign, wanaleta utaani yani. Na wewe sio mshamba, umeruka viwanja nyingi, ile kipindi ukisko ni hela nyingi, kabla hujagombana na yule mdingi, na leo kijaa usije na shilingi, tupo na tajiri ya Shinyanga ni raha, fulu kujimwaga meza imejaa, kumbe yuko Mokoshe dina jamaa. Noma sana. Kevi amepiga simu anakuja. Asama mimi nani wewe unangoja? Mchukue tazawadi mje mara moja. Mchukue ubasi ama boda boda.
What's up once, what's up everybody, jina langu naitwa King Mohammedy na hii ni In The Box Get 2know. Kabla mara ya kwanza mnyama maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe. Bado tuko kipande cha Run Awesome TG Star, kama unavyoona hapa imeandikwa TG Star TG Art Corner. Bana wanatoa huduma mbalimbali ambazo kama unaziona hapo zimeandikwa katika ubao huo, na hapa ndo makao makuu ya TG Star ambapo kiongozi wao ni Nigga Run Awesome, ambapo huyu Run Awesome naona anahusika na vitu mbalimbali. Nikiangalia hapa ndani kumeandikwa kuna chafu ya mtaa, kuna TG Star Legacy, kuna WhatsApp, What if TG Star for lifestyle, kunaona kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeandikwa humu ndani, na huyu mwenyewe ndo Nigga au Run Awesome, na na mshikaji wake. Bwana Nigga, mambo vipi? Jaza nikae kwa hapa hivi. Yo Nigga, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Una kinyonge sana.
Ndo kawaida yangu niko hivi.
Au jala nini?
We, sisi tunajua huku yani so breakfast tu nje la dio paka lunch yani.
Au sio? Nakubali sana. Mara ya mwisho kukutana na wewe kwenye interview yangu ya mwisho ulikuwa umechia ngoma yako ya Tempo. Hivi karibuni vipi kwa wewe kama Nigga, una project gani?
Baada ya Tempo ilifuata Renaissance, ikafuata Itaniuma, ikafuata na zingine zingine collaboration kama tribute za Msiba, RIP Elisha na Maniga kama Pius. Ilikuwa ni tribute baada ya Maniga kupata ajali. Kwa hiyo tukaona kutokana sisi ni watu ambao tuko kwenye jamii tuweze kufanya jambo moja kutokana na sisi tuko kwa sababu ya kuilenga jamii. Kwa hiyo tulifanya ile kwa sababu ya Elisha na Pius, rest in peace. Yeah.
Okay, poleni sana.
Okay, fresh tu ndugu wangu, tumeshapoa sasa unajua. Yeah.
Sawa. Baada ya hizo ngoma umeziachia, vipi kwa wewe kama una mpango wa kuachia album au EP?
Hapa mbioni tupo na Maniga kibao ambao wanatokea hapa TG Star. Tumekaa tukafikiria tukaona tuandae kitu kwa sababu ya watu. Na sasa hivi imekuwa ni kwenye mfululizo wa watu wanaachia EP, wanaachia na album, na sisi tukaona sio vibaya, miaka 10 harakati tuliwahi kuzifanya, tukaona na sisi tuwaletee wana album ambayo tulisema tutaita kama itaitwa TG Star Legacy, kwa sababu ni vitu ambavyo tunavifanya ndani ya mtaa, kwa hiyo inabidi tuache kama urithi wetu. Kwa hiyo tunatarajia kuachia hivi karibuni album ambayo itakwenda kwa jina la TG Star Legacy.
Itakuwa na ngoma ngapi?
Almost da huko ndani bana, unyama ni mwingi. Na idadi ya rappers na hao wasanii ambao wanatokea TG Star ni wengi. Kwa hiyo tukasema basi tusiweke ubinafsi au tusifanye ikawa ndogo kiasi ya kwamba kila mmoja akaona labda kuna namna ambayo haijamfiti, kwa sababu hii ni legacy tunaiacha. Kwa hiyo tukasema basi idadi ya nyimbo ziwe 18. Kwa hiyo tunatarajia kuachia nyimbo kama 18 hivi.
Na kwenye nyimbo zote umeimba mwenyewe au kuna wana hapo mashavu?
Yaani tunaposema kwamba TG Star sio mimi, TG Star ni mjumuiko wa watu ambao wanafanya kazi ya sanaa mbalimbali. Wako kina Jabulani, wako kina Jizo Credible, wako kina Wile, na wako memba wengine ambao kama wakina Mokori, wakina Shady Boy. Sisi kwa hapa tunawaita ni mabazenga, watu ambao wanasupport hiki kitu kiende na kifike sehemu ambacho kinatakiwa. Kwa wako watu wengi tu ambao nao wanajihusisha na nini? Na music. Kwa hiyo sisi tumesema ni legacy. Kwa hiyo ndani ya legacy, hakikisha idadi ya watu wote ambao wako ndani ya TG Star Worldwide, TG Star, wote watashiriki kwenye album. Especially wale ambao unawajua zaidi kama kina Jabulani, wakina Jizo Credible na wengine ambao wewe wajui watajumuika huko ndani, watahusika vizuri.
Nikiangalia kushoto kwako naona kuna jamaa amekaa na swaga fulani hivi za Kinyamwezi kijole, mtambulishe huyu nani?
Huyu ni mtu ambaye sijui kama umfahamu, lakini ni artist ambaye anafanya vizuri na nimeamini kwenye uwezo wake. Kwa majina anaitwa Mo Talent. Kwa majina sasa hivi ya kutafutia ugali anaitwa Cream Talent. Umeona eh? Ni msanii ambaye amehusika sana kwenye albamu yangu. Kwa maana hata hivyo unaweza kumuona niko naye nini, kwa sababu hapa tuko mpioni wa kuandaa nini albamu yetu. Tumeshafanya nyimbo kama 8 hivi 7 ambazo tayari zimeandaliwa na ziko tayari. Kwa hiyo mwana naye ni artist ambaye amehusika sana kwenye nini? Kwenye album. Kwa hiyo tegemeeni vitu vikubwa sana ambavyo vitakuja kwenye msimu huu.
Hebu ngoja tuongee naye.
Okay, fresh.
Bwana mwanangu ni aje?
Nasema mbona huyu kabisa.
Mzuka. Unakuita nani wewe?
Mimi naitwa Cream, Mo Talent, Chips Yao, yote majina yangu.
Chipsi?
Yao.
Chips yao. Kwa nini chips yao?
Ni Chips Yao tu kama Chips Yao, yani unajua kila mtu ana nickname yake. Yeah, kila mtu ana nickname yake, so sikujiita bali wao ndo waliniita.
Tumesikia wewe unaimba muziki kwa asilimia kubwa kwenye albamu ya Nigga Raha.
Yeah.
Vipi kwa wewe, umeanza muziki muda gani?
Mimi na muda mzee. Mimi na muda sana kwenye muziki na kila siku muziki ni kama mpira, unazidi kucheza unazidi kuwa vizuri. Yeah.
Na kwa Nigga Raha na Nosam una muda gani? Umesajiliwa au umekuja tu kwa kupita?
Hapana, hii albamu kama alivyozungumzia mwenyewe inahusisha watu wengi. Inahusisha watu wengi. Mimi kuna kambi nipo. So inahusisha watu wengi, kwa hiyo wao waliona mimi na uwezo wakaamua na mimi nishiriki kwenye albamu yao, ila mengine tutaongea zaidi. Huenda ipo siku tutaendelea kufanya kazi pamoja au hatujui, lakini yeah, hivyo. Ila nimekuja tu kuungana nao tumalize album.
Kwenye albamu umeimba nyimbo ngapi wewe kama wewe?
Mpaka sasa hivi nadhani zipo kama 4 5 hivi ambazo nipo, lakini ndugu yangu alikuwa anataka niwe kwenye album nzima. Yeah, kwa hiyo pia ni kitu poa sana.
Kwa nini umekuwa kwenye nyimbo nyingi zote hizo ukiwa wewe kama wewe Mo?
Ni idea, anapokuja na idea yake. Unajua kila mtu anapoandaa kitu anajua kabisa nikimweka mtu fulani kwenye kitu changu kinaenda na atafanya vizuri. Kwa hiyo siwezi jua yeye kaamini nini kutoka kwangu mpaka anahitaji nishiriki kwenye album nzima. So yeah, yeye tungemuuliza hilo swali ameona nini mpaka mimi kwenye album nzima.
Nigga Raha, umeona kitu gani kwa nimempa Mo ngoma nyingi sana, ngoma 5 kwenye albamu yako?
Usiokijua kwa huyu jamaa, huyu jamaa ni katika wale watu ambao wanatokea town. Wanaimba ile ya hela yote. Umeshasikia ile ya hela yote, hela ambayo hujatumwa. Yaani hujatumwa na mtu, hudaiwi na mtu, ndio huyu jamaa sana anaimba hivyo yani. Yaani anaimba ile ya mwisho. Sasa katika magrupu mengi ya Arusha hapa yameonekana ni ya hip hop tu, kwa hiyo yameshindwa kumix ladha tofauti tofauti na kuweza kujoin na watu ambao wanaweza kuwa na uwezo tofauti na wao. Kwa hiyo mimi kwenye albamu yangu nikaangalia ni mtu gani ambaye anaweza akafanya kitu cha tofauti tofauti na sisi ambao tupo. Na nikamwona ni yeye ambaye anaweza kufanya kitu cha tofauti. Kwa sababu mimi nimeamua kutengeneza legacy, sikuwa na wasiwasi anatokea wapi au anafanya kazi na kina nani. Kwa hiyo nilichokiangalia mimi ni kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo kutokana na uwezo wake nikahisi ushamtafuta mtu unayemtaka alafu ukakutana naye hata kwa bahati mbaya, ndio mwana huyu sasa. Kwa hiyo nilipokutana naye nikamwambia ndio wewe nilikuwa nakutafuta. Basi twende tufanye kazi. Kwa hiyo kila napoandika mistari yangu niko naye, nafanya hivi niko naye. Kwa hiyo mwisho wa siku kila anachokifanya naye akawa yuko ndani. Kwa hiyo ikawa sasa twende tukarekodi, sisi tutengeneza legacy ya. Kwa hiyo wakija wana wakisikiliza idea wanaona yeye kali hapa, fresh, na sasa hivi nimekuja na style mpya nini na sound kule, tribute imefungua style mpya. Kwa hiyo watu wategemee kwenye album kuna unyama kibao nini kutoka TG Star Worldwide, harakati kibao kama unavyonielewa. Kwa hiyo ni unyama mwingi yani, amini.
Bwana umempa mashavu sana Mo, hebu tumpe mic tumsikilize kama kweli aliomo yamo, maana yake umemsifia sana. Bwana Mo, shika mic hapa, mfanya jambo mtazamaji wangu kutazama aone kweli unyama.
Kweli. Sikiliza kipenzi, sogea nkung'ate sikio, mwenzako huba hulu limenizidia sikia, ile misemo wahenga mwena pole jiko ipepia, ni mapenzi kupendana, baby we, baby we, na najua Vile nakupenda tunguri ushavunja nasikia, umenilogea Tanga ongeza na Kigoma, ela pepi switi dali, tunavyopenda nawe pepi switi hati, tunavyoitana na usiwe kama yule ex ndo ige. Ya, bwana hivyo.
Bwana, shukrani sana. Kwako Mo, ulikutana wapi na Run Awesome?
Ni Garan tulikutana Together Forever Community Support Organization TG. Tulikutana pale ni sehemu ambayo tulikuwa tunafanya mazoezi sisi ya kuimba na waimbaji, madansa, waigizaji. Kwa siku ambao wao walikuwa wanapita kama njia, lakini wakasikia wauni ndani wanaimba, so wakapenda kitu ambacho kinafanyika ndani na wakaja, na ndo mwanzo wa kujuana. Yeah.
Wewe unaimba Bongo Flava tu au una mchanganya changanya?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bana, amenijalia kipaji ambacho mimi na uwezo wa kuimba muziki wa aina yoyote. Wa aina yoyote, ukidondosha biti tu tunaenda tunaruka nalo.
Kwako ni Garaa. Hivi karibuni tunaona wasanii wengi kutoka kaskazini pamoja na mikoa tofauti tofauti wanashiriki kwenye tuzo za TMA. Wewe kwako ni Garaa, unazionaje tuzo hizi?
Ni kitu kizuri ambacho kimekuja kusaminisha na kuonesha value ya wasanii. Yaani kwamba wasanii walikuwa wanafanya vitu, wanaandaa matamasha, wanatoa APs, lakini zilikuwa hazitizamwi wala hamna viwango ambavyo vinadhibitisha zaidi ya online tu, kwamba labda YouTube, labda hii ina view kiasi fulani, hii labda tuseme Harmonize ana view kiasi fulani, Diamond ana view kiasi fulani. Hii ndio ilikuwa kipimo ya kuhakikisha kwamba muziki umefanya vizuri au msanii kafanya vizuri. Kwa hiyo hizi tuzo zilizokuja zimekuja kuonesha kwamba na kudhihirisha kwamba watu wanafanya kazi.
Bana, kwa kumalizia tu unawaambia nini mashabiki zako wanaokutazama kwa muda huu?
Mimi mashabiki zangu wananitazama na wanafuatilia harakati za TG Star Worldwide wakae tayari kwa sababu kuna album inakuja ya TG Star Legacy. Kwa wakae tayari kwa sababu ni maajabu yanakuja, maajabu makubwa ambayo yanakuja kukalisha hii town na upande mzima wa burudani, kwa sababu ni vitu vikubwa tunatarajia ambavyo vije vikalishe na vifundishe watu ambao wanahusika na sanaa. Sanaa hautaki kujihusisha, sanaa unatakiwa kuwajibika. Kwa hiyo sisi tunataka kuonesha jinsi tunavyowajibika kwenye sanaa. Kwa hiyo mashabiki zetu na wadau wa muziki wategemee mengi kutoka kwa Nigga Ran, Rani Awisam, TG Star Worldwide, wadau wakubwa kina Mokori, Shady Bai na Maniga kibao wanao support harakati za TG Star.
Shukrani. Kwa kumalizia kwako Mo, unaambia nini mashabiki wanaokutazama?
Bana wakae mkao wa kula kwa sababu watu ndo tumeingia hivyo, kwa sababu sio kwamba ndo tumeingia kwamba ndo tunaanza, ila ni kama season tunaendelea, yani tunaendelea. Kwa hiyo wakae vizuri kusikiliza mziki mzuri, maana tumeandaa vitu vizuri sana. Lakini pia nyimbo ambazo zipo kwenye albamu ya TG Star Legacy yani Garan ni nyimbo za moto. Kwa hiyo watu wakae vizuri sana kusikiliza mziki mzuri.
Bana, poa poa.
Yeah.
Bana, kwa kumalizia ni Garaa na kupata kwenye social network.
Na mimi hapa ni mdau mkubwa, ukienda YouTube kama unavyojua na channel pia na mimi nakimbizana huko na mambo ya watch hours na vitu vingine. Najulikana kama Rani Awisam, RAN Awisam ya good or bad. So ukinitafuta Rani Awisam kwenye mitandao yote utanipata kwa jina la Rani Awisam, ndio jina ambalo linaweza kupatikana kwa urahisi na kupata kazi zangu. Na kazi nyingi kibao, waende kule wa subscribe, watie comment, wasisahau kugonga zile likes, unajua kushare, kisubscribe inakuwa imekuwa ni kubwa zaidi, au sio?
Bana, unyama sana.
Manze, njoo kwa hapa tu bang, naona Jizo anafungua champagne, akina Jabu wanapiga campaign, wanaleta utaani yani. Na wewe sio mshamba umeruka viwanja nyingi, ile kipindi ukisko ni hela nyingi, kabla hujagombana na yule mdingi, na leo kijaa usije na shilingi, tupo na tajiri ya Shinyanga ni raha, fulu kujimwaga meza imejaa, kumbe yuko Koshe dina jamaa noma sana. Kevi amepiga simu anakuja, asama mimi nani wewe unangoja, mchukue tazawadi mje mara moja, mchukue ubasi ama boda boda. Kama hivyo mami.
Bana, shukrani sana.
Hakika.
Bana, jina langu ni King Mohamed na hii ni In The Box Get No subscribe, like na comment, to comment na pia follow Instagram napatikana kama get_tunakucheki huko, tukua ni mashavu na pia follow King Mohamed Instagram yangu napatikana kama King Mohamed underscore. Paka next time, ciao.
Ngapi mzee?